Hi, poa.
Hey, mambo. Hey, what's your name?
Beatrice.
Beatrice. Beatrice, nini imekuleta kwa interview yangu leo?
Oh, nimekam ku express things that, yani vitu zenye nimekuwa nikigo through and nikaonelea sometimes ku open up inafanyanga mtu ana heal.
Okay, right. Right.
Ana
Ngoja kwanza before tu nini, ushaifikia suicidal thoughts wewe?
Yeah.
Well, how do you handle ukifikia situation kama hiyo?
Oh, nishai, okay, like time, kuna time hufika nafikiria, huwa nafikiria nini naeza jiua nayo haraka. So but maybe nikienda na maybe natoka nje nikipatana na msee tukiongea na yeye
You just heal.
ananipea like maybe ananipea word of encourage na feel like oh.
Your worth. Ndio. So in case you feel suicidal, you just find someone to talk to.
Sometimes mtu hukaa na mambo zake juu hata ukiambia mtu hawezi kusaidia, so wewe unaona tu you keep quiet, ukuwe tu silent na vitu zako juu ukiambia msee.
Right. I'm asking you this. Unajua nakuuliza hii swali kwa nini? There's so many girls out here who are watching this na wana feel suicidal in one way or another, si ndio? So I want you to help them. Mtu akifeel hiyo suicidal, what should she do ama what should he do ndo asi commit suicide, because suicide is so bad.
Ni poa kutoka nje kuongea na wasee, unaweza pata msee anapitia maybe kitu nini kubwa kushinda yako ama yeah.
Something heavier than that, yeah?
So unaona okay, so I'm not alone, kuna people, other people pia wana go through.
Alright.
Yeah.
Cool. So what's your situation? What's your life situation right now? Uko na kazi?
For now hapana.
Una job?
Eh.
And how do you survive?
Nimekuwa tu nikihustle na vibarua vibarua, kufua nguo na pia biashara biashara, but
Biashara unafanya gani?
nimefanya mob, nimefanya mingi. Nimefanya, nimeuza melon, nimeuza melon, kahawa, tissue, nimeuza uji like.
Oh, like you just do hawking, you know?
Yeah, kuzururisha. But sasa hii kumekuwa kubaya sasa, hata nikaonelea hata yenye nado hainipei chakula, si nashindwa kulipa hao. Kama sahii niko na 2 months sijalipa hao, sijalipa nyumba.
How much rent do you pay?
3K.
Unalipa 3000. Unaishi wapi?
Yeah. Rongai.
Rongai. Hiyo ni house inakaaje? Single bed sitter?
Single ya mabati tu.
Alright.
Eh.
So unalipa 3000. Okay. Guys, if you're watching this now, you're in position to help at least cover up the bills. So ukitumia 2000 or 6000 uta cover up your arrears, ndio?
So sahii like naitishwa nafaa kupeana 6K na hata sina, sijui nitatoa wapi.
Right. I'm happy the fact hata uko na issues you're still smiling and I think life inafaa ikuwe hivyo.
Unajua okay, huku nje una mi naeza hata patana wasee tupige story tucheke, but nikirudi nikae peke yangu sasa like ama usiku ndo unapatanga uko peke yako unalia, like unajiuliza maswali, unaona like you're not worth it, ama kwani ulikam kwa hii world kuteseka juu nika mi nimepitia vitu mingi sana, nimepitia vitu mingi like heart yangu naweza sema ina bleed, like heart yangu sijui hata naweza sema nini.
Right. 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 Do you are you just alone?
Niko na mtoto.
Oh, you have a kid.
Yeah.
Uko na baba mtoto?
Hapana.
You ain't married, you are a single mom.
Yeah, I'm a single mom of one kid.
Right. How old is the kid?
Ana turn 7 years.
7 years.
Yeah, this year.
Boy ama girl?
A girl.
Girl. How does it feel ku raise mtoto peke yako with the
It is not easy. Yeah.
Does the baby daddy support you?
No, hajawahi. Hajawahi hata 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 hata.
Hajai support mtoto hata kidogo?
Hajawahi hata hata hajai. Okay, naweza sema hajawahi. In fact hata mtoto hajui babake.
Right. Are you planning to introduce the kid kwa babake?
No, juu sasa kama yeye mwenyewe yeye hataki. Unajua angekuwa yeye mwenyewe anataka kuona mtoto, kama yeye mwenyewe he doesn't care, so
Right. What can you tell the deadbeat dads out here?
me what I can say is Kama uko na tu mtoto nje, hata kama uko na wangapi, we take care of your kids and yeah, una take care of them because hiyo ni blood yako, and kama anateseka huko nje, pia Mungu, kuna vitu zingine unajifungia baraka zingine juu huku nje.
Right. This our try. Right. Right.
Sisi kama wamama, wajua si ati sisi pia tuwezi abandon kids, hata sisi tunaweza watorokea, ni venye tu uko na ile utu, mtoto alitoroka, pia wewe utorokea.
Right. Yeah.
Sasa yeye hakujileta hii dunia, tulikuwa wawili, but sasa inabidi mama ndo anakuanga na ile hati ya kutupa mtoto ni it's not, yani ni ngumu, si rahisi.
Yeah. Right.
So sisi tunabebanga hiyo burden. Yeye amekataa ni sawa, sisi tunapambana tu, hata kama maisha huku nje si rahisi.
Right. Is the kid going to school?
Eh, anaenda shule, alikuwa anaenda private, nikamchange, nikashindwa kumlipia, nikamchange public.
So analipa school fees ya pesa ngapi?
Eh, per term. Public ni 3K, yeah, Per term.
3,000 per term. Are you sure with the numbers?
3K, yeah.
Approximately 3,000, si ndio?
Yeah.
So total per year ni kama 9,000, right?
Yeah.
Right.
9K.
So like what you're doing right now ku make sure mtoto anakula, mtoto anaenda shule, unaishi, unalipa rent?
Ni hizo hustle tu naweza nilikuwa nafanya za biashara biashara, but sahii for now yenye nilikuwa nafanya ya usiku kuzururisha and nakuanga na nini ya baridi, allergy.
Right.
So hata hiyo place yenye niko kuna baridi sana, so hata sahii ukisikia nikiongea, like kifua yangu imefungana juu ya hiyo baridi, but sasa siwezi, hakuna,
Right. Okay.
inabidi tu nifanye juu sasa ntado nini na mtoto ndio ananiangalia, nyuma ndio hiyo ananiangalia, anataka kukula, hizo vitu zote ni mimi na nafaa kuna kitu nafaa kufanya ndoni, but sasa hii life imekuwa ngumu, hata nimeshindwa kulipa nyumba, nimeshindwa like sasa nimeamua kama naweza pata kazi
Mm. So you're looking for a job.
at least yenye naweza fanya ni niweze kulipa hao na mtoto anakula na anasoma, inaweza kuwa better juu sahii imekuwa ngumu, like hata sometimes mtu anafika place okay, unafika mwisho, unajua mtu au move on in this life juu ya hope, but kuna sometimes hope inaisha, unapata uko hopeless, hata okay, una try, mtu try sometimes kujipea nguvu at least to move on na life, ukijiambia maybe kesho kutakuwa sawa, lakini
Na anasoma. Yeah. Right.
unapatanga vitu zingine. Okay, kama mimi nime go through alot since nikiwa mtoi. Yani nimepitia hadi hapo kwenye nimefika, nimepitia vitu mingi sana.
Nipitia, like did you grow up with your both parents?
Yeah, but
Unapitia nini wenyewe?
nimepitia juu kwetu sisi tumezaliwa tukiwa wengi, tuko wengi, and both parents hawakuwa kazi, so ilikuwa hata kukula ni shida, kukula, kugrow, yani hata shule ni shida.
Right.
Kama mi nili drop out of school,
Drop ya class gani ama form gani?
nilidropia 7.
Class 7.
Ndo nili drop out of school nikiwa 7, ndo nilee mtoto. Kuna mtoto wetu mwenye ako disabled, so nili have kwanza niache shule niangalie mtoto ndo mama yetu aende kututafutia chakula.
Right. Na mtoto wenyu ako disabled ako wapi? Ako Nairobi ama wapi?
Eh, ako Nairobi tu.
Can I talk to him? Ama her?
Yeah, ni kijana.
Ni msichana ama boy? Kijana.
So after kudrop out nikamwangalia, ilikuwa ni juu mamangu alikuwa mdogo, mamangu hakuwa na mtu wa kuachia. So akaniambia ni after nime drop out of school nimwangalie kwanza, nimchunge mamangu aende atutafutie food juu sisi ni wengi, sisi tuko 10 kwetu.
Right. Right. 10 kid.
Yeah.
Okay.
So after when niliacha sikupata tena opportunity ya kurudi shule tena.
Yeah.
So hapo ndo after mtoto amegrow grow, hapo ndo nilianza kuhustle, nikaanza kuhustle, nikaanza kuuza kahawa, nikaanza kuuza simu, nikaanza kujitafuta juu food yenyewe ni shida. So hapo ndo nilianzanga life. Yeah. Nikaanza hapo life, mimi nimegrowia ghetto. So life imekuwa ngumu juu home ilikuwa food kupata ni shida, hata tungefungiwa hao and all of and then Mtaa kuna kwanga na mambo mingi. I got raped and
For real? How old were you?
I think I was 15 years.
15 years.
Yeah.
Did you take any action, maybe report to the police or tell your parents?
Yeah, nilienda OC. Okay, nilienda nikaripot. And then nikaenda hospitali nikapewa dawa za kujinini. Kuna hizo dawa mtu hukunywa ndo asipate any kind of disease.
Right. Did they take any action against the people?
So mi after kwenda kuripot nikatumwa inda, nilitumangwa inda. So sikuendelea juu hata hiyo story ya sijui fare, kama food yenyewe kupata ni shida, food tu fare yenyewe hata utatoa wapi? So mamangu akaniambia niachane tu na hiyo juu kesi, hiyo kesi aliniambia mtu mwenye ukipeleka mtu kwa kesi ile pia unafaa kuwa na ile kuwa na nguvu. Kama huna hiyo nguvu ama kila kitu sahii ni do. So
So that, sorry about that. So, did you overcome it? Yeah. Bado inakustress sahii.
ni kitu obvious huwezi sahau juu after that ni kitu ilini trigger.
Right.
I think I was traumatized juu okay, singekaa na boy mimi.
Right. Sorry about that. Acha tuachane na hiyo story sasa. Cool. So sahii mtu akikuwatch sahii unaweza taka kusaidiaje?
For now mi naweza penda kazi, nikapata job at least niweze kulea mtoto wangu na niweze kumanage my bills. Yeah, naweza furahia.
Guys, if you're watching this video and this is Beatrice anahitaji job aki, if you're willing to help kindly, nitaweka hapo namba yake. Hebu soma tu namba yako in case mtu anakuwatch.
0707 75 44 95.
Na jina M-Pesa inaitwaje?
Beatrice, Delta Beatrice Wajugu.
Sorry Beatrice. But you are a strong lady. I'm hoping you overcome this. Ndio?
Yeah, I'm strong. Kama bado niko hai sahii, vitu zenye nishai go through. Yeah, and I hope too for the best.
Okay. All right, Beatrice. So, what can you tell the people watching you today?
Naweza ambia msee hata kama unapitia nini, unajipea tu nguvu. Juu ni watu wengi wanapitia vitu, maybe vitu zenye unapitia ama hata more than you. Unajipea tu hope, alafu una trust God. Yeah.
Oh, Beatrice.
Cameraman.
Guys, we out.